E bwana, mambo vipi? Welcome to another episode of the Weekly Update Show kama kawaida. My name is Beka Smasher na leo tuko hapa kukuletea what's been trending, what's been popping this week and the whole of last week. Tukianza na stories za politics, of course, mazee, Mr. Kithure Kindiki. Juzi akiwa on stage, akiwa live pale, alikosea, badala ya kumention Mr. President mwenyewe, Mr. William Samoei Ruto, akasema Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere ata. Mwere ata. Mwere ata.
Hii ni story ambayo imezua gumzo kwenye social media bana, eh. Wengi wakisema kwani huyu mzee yuko wapi bana? Is it that bado yuko kwa Uhuru Kenyatta ama ni shetani ameamua kumwaibisha? Hiyo ndo story ya Mr. Deputy President, anaitwa nani? Kithure Kindiki mwenyewe pale. Je, ukiangalia hivi, is it slippery of tongue ama ni shetani aliamua kumwaga unga pale?
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere ata.
Tutoke kwa Mr. Kithure Kindiki tuingie kwa this rally of Linda Mwananchi. E bwana, katika rally ya Linda Mwananchi kuna goons fulani ambao walikuwa waenda pale kutatiza this rally, na Babu Owino akaamua kudeal na wao proper, yani in a proper way. E bwana, yani alisema kwamba, hebu tusikie chenye Babu Owino alisema.
Sitaki mkimbie vijana, sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadeal nao hapa siku ya leo, sawa sawa.
You being a Kenyan, alafu uko katika hiyo scenario, alafu umepata goons ndio hawa, wewe utakaba pale ama utaondoka, utatoka siaka? Anyway, tukiachana na story ya Babu Owino na Linda Mwananchi, tuingie kwa mzee mzima Rigathi Gachagua. Tumeona kwamba Linda Mwananchi imekuwa ikitake the airwaves right now. Tumeona Linda Mwananchi imekuwa ikidominate everywhere. But the question still remain, will they beat President William Ruto ama it's a phase yenye iko, because every corner that we go right now tunaona kwamba it's Sifuna. Tukiingia kila kona sahii ni Sifuna, kila mahali ni Sifuna. But the question is, will they be able to beat the Honorable President William Ruto, ama is it that kina Rigathi Gachagua watajisimamia kivyao ama wataingia katika mrengo huu wa Linda Mwananchi? The fact that right now Sifuna, Babu Owino wametimuliwa katika chama cha ODM. But all in all, Rigathi Gachagua had this to say.
Tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto?
That's all about Rigathi Gachagua. Hiyo ndo alikuwa ako na la kusema Rigathi Gachagua. But tukiangalia hii speech ya Rigathi Gachagua, what do you have to say about huyu mzae mwenyewe hapa chenye aliongea? Wewe unazungumziaje story ya Rigathi Gachagua? Bwana, last but not least, jamaa anakula pesa huku nje. Bwana, kuna timu fulani ambayo ilikuwa imeenda katika rally ya UDA na ODM. E bwana, guess what? After UDA na ODM wamegawa pesa pale zile za wanasiasa wao wanapeana wale pia wanaitwaje wale wananchi wanapewa pande kadhaa. After hao jamaa wamepewa hizo pesa, guess what? Jamaa alitoka siaka mzee. Hii ndio video, acha tuicheze uione, alafu niambie maoni yako ni gani.
Ngoja kidogo. Wewe, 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 hiyo grupu inatoka hiyo. Wewe unaongoza hiyo watu, hebu rudi pande hii.
Mkutano haijaisha.
Hiyo grupu hiyo hiyo hiyo.
Hatujamaliza mkutano. Wewe mtu wa t-shirt ya red, wewe unapeleka watu wapi? Rudi pande hii.
E bwana, anasema if you get the chance ya kukula pesa ya mwanasiasa, kula hiyo pesa. Hichi ndio kitu ambacho kilifanyika mzee. What do you have to say about hizi vitu zenye zilifanyika this week? E bwana, this has been the Weekly Update Show kama kawaida, and my name is Beka Smasher. Tupatane next week for more updates. And don't forget to subscribe, like, share and comment. Itakuwa kubwa zaidi.
Long life ice, digitally ice, originally ice, specially ice, naturally ice, automatically ice, fantastically ice, yenye vitamin ice, A mpaka Y, Wamlambezi, yenye protein ice, carbohydrates ice, mineral ice, calcium ice, iron ice, zinc ice na vinginevyo. Situmii sukari ya mercury, natumia sukari ya Venus, Uranus na Mars. Ice imeshuka bei, badala 20 ni 20. Wamlambezi.